Habari za wakati huu waheshimiwa wanahabari. Naitwa Geva Lienda, ni msemaji wa kanda ya Pwani wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Juzi Jumanne tulikutana hapa. Niliwaita kuwaeleza changamoto ambazo zinalikabili zoezi la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura katika mkoa wa Dar es Salaam na mkoa wa Pwani. Tulizungumza mambo mengi ikiwemo vifaa vinavyotumika kutokuwa kamili, kuwa na ubovu ubovu, ambavyo mkurugenzi wa tume Wilson Mahera alikiri, na tukatoa rai kwa tume ijitafakari na iguswe ili iongeze siku za kuboresha daftari hili. Bahati nzuri tume ilisikia kilio chetu. Jana mkurugenzi Mahera akaongeza siku tatu, kwamba zoezi badala ya kuisha jana tarehe 20 sasa litakwisha Jumapili. Ni siku tatu ameongeza. Lakini ameongeza siku tatu sio kwa mkoa wa Dar es Salaam na Pwani kama ambavyo zoezi lilikuwa na operate kwa hii mikoa miwili ya kiserikali. Ameongeza siku tatu kwa mkoa wa Dar es Salaam tu, akisema kwamba wamesikia malalamiko na wamefanya utafiti wakaona kuna ulazima wa kuongeza muda wa kuboresha daftari hili kwa mkoa wa Dar es Salaam. Sasa tunapenda kuiambia tume, matatizo hayakuwa mkoa wa Dar es Salaam tu. Matatizo yapo mkoa wa Pwani na mkoa wa Dar es Salaam. Tena inawezekana mkoa wa Pwani matatizo ni makubwa zaidi ya matatizo yaliyopo mkoa wa Dar es Salaam. Nitawapa mifano michache. Chadema mnafahamu ngazi zetu za uongozi zipo mpaka chini kabisa. Kimetapakaa Tanzania nzima. Tunapata data za kila sehemu, kila nyumba iliyopo kwenye hii nchi. Pwani kuna shida kubwa kubwa kubwa. Tume ilipaswa kuongeza siku za uboreshaji daftari hili mkoa wa Pwani pia. Mathalan, jimbo la Mkuranga kulikuwa na matatizo ya mashine kutokuwaka. Siku zote hizi 7, sehemu nyingi mashine inawashwa haiwaki. Haiwaki kwa sababu betri mbovu. Wakiichaji haikubali. Ikiwaka haikai sana, inazima. Foleni inakuwa ndefu, watu wanaondoka bila kuandikishwa, kesho wanarudi matatizo hayo hayo. Shida hiyo ilitokea kwenye kata za Kitomondo, kata ya Kisiju, Kiparang'anda na Vianzi. Kulikuwa na shida kubwa za mashine hizi kutokuwaka kwa siku zaidi ya 3. Na siku ambazo zilikuwa zinawaka, zinawaka kwa masaa machache, ambazo ilikuwa haikidhi ile demand ya watu ya kutaka kuandikishwa. Lakini kuna tatizo lingine la hawa maopereta wa hizi mashine za BVR. Kuna kata nyingi za mkoa wa Pwani hawa maopereta walikuwa ni walimu. Kwa mwalimu anakuwa na kazi ya kuoperate BVR, kuandikisha watu na kuwaprintia zile kadi. Lakini katikati ya zoezi mwalimu anaondoka eneo la tukio la kuandikisha watu, anakwenda darasani kufundisha. Nadhani mnaweza mkapata picha tatizo ni kubwa kwa kiwango gani. Yaani kwenye kituo mwandikishaji hayupo na watu wapo wanasubiri huduma. Tatizo hili lilitokea kwenye kata za Kimanzichana, Mkuranga na Kitomondo. Walimu baadaye tume ikaamua kuwaondoa hao walimu kwa zoezi la uandikishaji. Kwa hiyo liliwaondoa walimu katikati ya process wakati zoezi hili linaendelea.
Tayari zimeshapita siku 3 4. Tume ikaona no, walimu kwa sababu wana tabia hii ya kuondoka vituoni na kwenda kufundisha, wanaacha zoezi limekwama, ngoja tuwaondoe, wakaleta watu wengine. Sasa hawa watu wengine walipata semina lini ya kuoperate hizo mashine? Walijifunza lini ujuzi, kanuni na taratibu za eneo la kupigia, za kuandikisha wapiga kura? Matokeo yake wakawa hawafanyi kazi zao kwa ufanisi. Mtu mmoja anaandikishwa, kadi yake mpaka inatoka inatumia zaidi ya dakika 40, kwa sababu yule mtaalamu wa BVR hana ujuzi wa kutosha wa kuoperate zile mashine. Lakini kwenye kata nyingi za mkoa wa Pwani, mfano Rufiji, kuna kata inaitwa Ngalambe, zilipelekwa mashine 4. Katika hizo 4 zina matatizo, lakini kuna moja iligoma kabisa kufanya kazi. Kila ikiwashwa inakataa, inakataa, inakataa. Zikabakia 3 ambazo nazo zilikuwa zina shida. Kuna kata inaitwa Chumbi, ipo Rufiji. Mashine ilikuwa ina tatizo la kuisha chaji kwa muda wote wa uandikishaji. Unajua hizi mashine zao ni zinatumia sola, mwanga wa jua. Lakini kuna kuwa na betri pale ambayo inanyonya ule mwanga wa jua. Ile betri ilikwisha. Kwa hiyo unaichaji, wakiwasha mashine baada ya dakika 2 dakika 5 mashine inazimika. Kwa hiyo kwa siku moja watu wachache sana walikuwa wanaandikishwa. Watu walikuwa wanakaa kwenye foleni mpaka saa 2 usiku. Mfano hiyo kata ya Chumbi, jana waliamua kuleta generator kwa sababu ilikuwa siku ya mwisho, na waligundua watu wengi sana hawajaandikishwa, wakaamua kukodi generator ili isaidie hiyo process. Generator lililetwa pale likagoma kufanya kazi. Watu zaidi ya 400 walikaa kwenye msururu mpaka saa 2 za usiku wa jana ili wapate haki yao ya kupata vitambulisho. Hatimaye Oktoba wamchague diwani, mbunge na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wamekosa hiyo fursa. Wale watu zaidi ya 400 ilibidi waondoke kwa sababu mashine mbovu, kwa sababu generator halikufanya kazi. Lakini watu hao hawakupewa fursa ya kuongezewa siku. Kuna kata ya Ruaruke ipo Kibiti, mashine zilikuwa mbovu, hazifanyi kazi. Katika hizi kata ambazo nimezitaja na nyingine za majimbo ya Kibaha, Bagamoyo, Chalinze, mashine za kuprinti zilikuwa zinaisha wino. Lakini process ya kuchukua wino mwingine mpaka unafika kituoni na kuweka kwenye mashine ili kazi iendelee ilikuwa inachukua zaidi ya saa 6. Kwa hiyo watu wamekuja, wapo kwenye mstari, wanasubiri wapate hiyo huduma, lakini mashine hazifanyi kazi, mashine hazina wino. Lakini watu wa Pwani, mkoa wa Pwani, Tume ya Taifa ya Uchaguzi haikuwapa hiyo consideration, haikuona umuhimu wa kuongezea muda. Tunaiomba tume iliangalie kwa kina swala hili, iangalie kwa kina mkoa wa Pwani. Watu hawajaandikishwa kule kwa namba ambayo ilipaswa waandikishwe. Mkoa wa Pwani ulipaswa uongezewe siku kama ambavyo mkoa wa Dar es Salaam ulivyoongezewa siku. Kwa hiyo tume, kutokana na maelezo ya mkurugenzi wao Wilson Maela, alisema kwa utafiti waliofanya na walivyoshauriwa na wadau mbalimbali, nadhani walishauriwa vibaya.
Kwa kuondoa mkoa wa Pwani usiongezwe siku za uandikishaji wa zoezi hili. Kwa hiyo tunaiomba tume iongeze siku pia mkoa wa Pwani ili watu wengi zaidi wapate kujiandikisha. Tunarudi Dar es Salaam. Zimeongezwa siku 3. Lakini siku 3 hizi ni nadharia. Mkurugenzi mwenyewe alisema kwamba siku 2 za mwanzo zoezi lilikwama kwa sababu mashine zilikuwa mbovu, kwa sababu zilioperate kwenye mikoa 24 kabla ya kuja Dar es Salaam na Pwani. Kwa hiyo alikiri katika siku 7 za uandikishaji, siku 2 process haikufanyika. Ina maana zilisalia siku 5 za kufanya kazi. Anavyoongeza siku 3, ina maana hapo tuchukue 2 ndio za kufidia zile 2 za mashine kuharibika. Kwa hiyo Mheshimiwa Mahera ameongeza siku 1, sio siku 3. Kwa sababu sijui kama tunaelewana, siku 2 mashine zilikuwa mbovu na amekiri Ijumaa na Jumamosi mashine zilikuwa mbovu. Lakini ameongeza siku 3. Ina maana 3 toa 2 unabakia na 1. Siku 1 ndio imeongezwa na tume, sio siku 3. Kwa hiyo shida bado iko Dar es Salaam. Tusifikiri zimeongezwa siku 3. Kivitendo zimeongezwa siku 1. Kinadharia tunaweza tukasema siku 3. Pia wanaweza wakaangalia kwa jicho lingine namna gani ya kulifanya hili zoezi. Lakini hapo hapo kwenye tume kuna kanuni za uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura. Sheria ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi Part 2 kifungu cha 5 kinasema daftari hili lazima liboreshwe mara 2 baada ya uchaguzi uliopita na uchaguzi ujao. Ina maana baada ya uchaguzi wa mwaka 2015 na uchaguzi wa 2020, tume ilipaswa iboreshe daftari hili mara 2. Ananikumbusha hapa ni kifungu cha 15(5) cha Sheria ya Taifa ya Uchaguzi
Sura ya 343.
sura ya 343. Tume imevunja sheria hii. Baadaye kuboresha mara 2, imeboresha mara 1. Na kwa muda uliobakia hatudhani kama tume inaweza ikarudia kuboresha daftari hili. Sasa kama mapungufu yapo kwao, hawajaboresha mara 2, kwa nini wametoa siku chache za kuboresha daftari hili Dar es Salaam na Pwani? Wangefidia basi kwamba kwa sababu badala ya kuboresha mara 2 tunaboresha mara 1, sasa badala ya siku 7 basi tutoe siku 20 au mwezi mzima ili tumalizie na kile kiporo. Tume haikufanya hivyo. Hatudhani kama sheria hii ya kwao wenyewe hawaijui. Wanaijua, wanaifahamu. Ya kitabu hiki hapa. Ya kwao wenyewe. Hatudhani kama hawaijui. Na kwenye issue sensitive kama ya uchaguzi, issue muhimu, tunazungumzia uchaguzi wa diwani ambaye atamwakilisha mwananchi kwenye halmashauri. Tunazungumzia mbunge ambaye atamwakilisha mwananchi bungeni, kumsemea, kutunga sheria. Na kubwa kuliko yote, tunazungumzia uchaguzi wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Rais ambaye anaamua hatima ya wananchi wake. Kwa hiyo swala la uboreshaji wa daftari sio swala la mchezo mchezo. Yaani katika vitu ambavyo serikali inabidi iwekeze kweli kweli ni kwenye ishu ya uchaguzi, ishu ya uboreshaji wa daftari, ishu ya kupiga kura. Lakini kama tunajikita kwenye vitu vingine ambavyo sivyo vya msingi sana kuliko uchaguzi wa rais, alafu uchaguzi wa rais tunauchukulia masiara masiara tu, Mashine mbovu, tume yenyewe inajua, haiongezi siku. Sheria zao zinasema kuboresha mara mbili, wanaboresha mara moja. Na hawatuambii hiyo mara ya pili itafanyika lini. Na tume kama Chadema tulipata barua, waliandika tarehe 20 Novemba mwaka 2019 kwenda kwa katibu mkuu wa chama ikieleza yahusu mabadiliko ya ratiba ya zoezi la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura kwa awamu ya kwanza. Awamu ya kwanza ina maana kuna awamu ya pili. Lakini wamesema kwenye ratiba yao uwekaji wazi wa daftari, yani baada ya hii process kuisha, hili daftari inabidi liwekwe wazi ili kila mtu akaangalie taarifa zake kama zipo sahihi, ili kama zina shida ziboreshwe. Wamesema uwekaji wazi utaanza tarehe 26 Machi 2020 mpaka tarehe 31 Machi 2020. Siku 5. Lakini hawajatuambia kwamba mimi nikiona taarifa zangu sio sahihi zitarekebishwa lini. Hii ratiba ilibidi ionyeshe kwamba tunaweka wazi kuanzia tarehe 26 mwezi wa 3 mpaka tarehe 31 mwezi wa 3. Kuanzia tarehe fulani mpaka tarehe fulani tutaboresha hizo taarifa, watazi update. Hawajaandika. Sasa wanawezaje kuliweka wazi daftari na kuangalia makosa alafu hawatuambii litaboreshwa lini? Na mboreshaji sio wao, mboreshaji ni wewe uliyejiandikisha, kwamba kama kuna kitu kimekosewa unapoangalia unalalamika kwamba kitu hiki hakipo sawa. Wanakwenda wanasahihisha. Lakini ni lini sasa tunafanya hili zoezi? Na ni lini hii wamesema uboreshaji wa awamu ya kwanza? Awamu ya pili lini? Mbona hawatuambii? Na hii ni Februari waheshimiwa. Ikianza kufika Juni, Julai hapo tayari harakati za uchaguzi zinaanza, joto lile linapanda. Hivi wakati wa kampeni kuna mtu anaweza akahangaika na kuboresha daftari? Hatudhani. Lakini tume imejikwaa. Lazima kwa njia sahihi za kukompensate kitu hiki wangeweka siku nyingi za uandikishaji, za uboreshaji wa daftari hili, lakini wametoa siku chache.